Wacha tukatarajie Mungu akakuwe mwaminifu. Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako asubuhi ya leo, tunasema ni asante. Asante Bwana, ni kwa ajili ya uhai ambao Mfalme umetuonekania Jehova. Tunajua Mungu ni wengi tulilala na wao usiku wa leo, lakini Bwana, kwa sababu haikuwa mipango yako waone siku hii ya leo, Bwana wa majeshi hawajaweza kuona siku hii ya leo, Mfalme wa falme. Sisi Bwana tuko mbele zako wakati huu tunasema Bwana, hatustahili mbele ya macho yako, lakini ni kwa huruma yako na upendo wako Jehova. Wakati huu tunapoenda kuanza ibada ya leo, tunaomba Bwana ukatusamehe dhambi zetu Jehova. Tunaomba ukatuoshe na damu yako takatifu ambayo imemwagika pale msalabani Jehova. Tunahitaji Bwana ufunuo Jehova kutoka kwako. Tunahitaji Bwana nguvu zitokako kwako Mfalme wa falme. Tunapoenda kuanza Jehova, tunaalika Roho Mtakatifu na akaweze kuwa pamoja nasi. Tunaalika nguvu zako Jehova na zikatutembelee. Tunaomba Bwana ukatume malaika wako ndiposa akaweze kuonekana maishani mwetu. Bwana, tunaombea hata walio njiani wanaotarajia kufika mahala hapa. Bwana, tunawaweka mikononi mwako Jehova Mungu. Wanapojiandaa kufika mahala hapa Bwana, tunaomba nguvu zako Bwana na zikaonekane maishani mwao. Bwana, ni asante kwa kuwa unaenda kuanza pamoja nasi. Asante Bwana kwa maana utatuma malaika wako akawe pamoja nasi, akawe mlinzi wetu Bwana katika ibada hii, kwa maana wewe ni Mungu unayestahili sifa. Thank you Jesus for this power that God have taken to us. We pray believing and trusting in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuanza intercessory na the first prayer item, tunaenda kushukuru Mungu na kuomba msamaha ni kwa ajili ya maisha yetu. Tuende mbele za Bwana tumshukuru. Ni kwa hakika ukiangalia mahali ambapo tumetoka ama hata mahali tuko, kwa kila siku tunaona fulani na fulani tulikuwa tunaishi na yeye, lakini yeye ametuacha. Fulani na fulani amepata ajali ya barabarani, amekufa, lakini sisi tuko hapa. Hakuna chochote ambacho tumempatia Mungu, lakini imekuwa tu kwa huruma yake. Tuna mambo mengi ya kuambia Bwana ni asante. Nataka tusome katika kitabu ya Ezra, from the book of Ezra chapter 3 and verse 11. Biblia inasema wakaimbiana wakimuhimidi Bwana na kumshukuru wakasema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake kwa Israeli ni za milele. Kisha watu wote wakapaza sauti zao na kupiga kelele wakimuhimidi Bwana, kwa sababu msingi wa nyumba ya Bwana imeshikwa kuwekwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona wana wa Israeli walikuwa wakimshukuru Bwana wakisema, kwa maana tunajua Mungu fadhili zake ni za milele na milele. Yeye anakuwa mwema katika maisha yetu kwa kila sababu. Kuishi, kutembea inagharimu tu mkono wa Mungu. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kusema yeye anastahili sifa katika mioyo yetu. Kwa hivyo twende mbele za Bwana tumwambie ni asante kwa yale yote ametutendea. Ametutendea mambo mengi. Kwa hakika ukiangalia katika nchi yetu ya Kenya, amekuwa Mungu katika kila jambo ambalo tumekuwa tukimuita Mungu anatenda. Kwa hivyo tumshukuru Mungu, tumwambie ni asante. Father, in the mighty name of Jesus, tunasema ni asante asubuhi ya leo. Bwana wangu, ni asante kwa umbali huu, mfalme wa falme umetufikisha. Umekuwa mwaminifu, umekuwa mwema, mfalme wa falme. Baba, hatuna chochote cha kukupatia wewe, ila Bwana kukusema wewe ni Mungu.
Bwana. Ni wewe Jehova maishani mwetu na utabaki kuwa ni wewe. Kwa kila jambo tuna kila sababu ya kusema ni wewe Mungu. Baba, umetutendea Jehova, umetendea familia zetu Bwana, umetendea watoto wetu Jehova, umetendea nchi yetu Jehova Jire. Ndiposa Bwana tunasema ni wewe tu, ni wewe Bwana, kando yako hatuna mwingine wa kufananishwa na wewe. Wewe Bwana unayetunyunyuzia maji wakati wa ukame Bwana. Bwana, roho zetu zinatamani kukaa kwako Jehova, na wewe Bwana kaa pamoja nasi Baba, tunakualika katika roho zetu, ukapate makao Bwana, ukapate Bwana kuishi na sisi Jehova, kwa maana wewe ni Mungu. We thank you Jesus. And in the mighty name of Jesus, that God we pray. The next prayer item, tunaimba, we are going to pray for our job. Tunajua wakati huu ni wakati ambapo tunaenda likizo, we are closing our schools, wengine wale wanafanya kazi katika shule. Na wakati huu ni wakati ambapo mtu anaenda nyumbani alafu unapata message unaambiwa please don't prepare yourself to come back. Tunaomba Mungu wakati tunaenda likizo, tunatarajia kurudi hapa kuendelea na kazi zetu. Kwa hivyo tuambie Mungu tumeenda, lakini Mungu azingire kazi zetu, na tukirudi hapa tukizipata hatutasahau kumshukuru na kusema yeye anastahili. Kwa hivyo twende mbele za Bwana tumwambie Mungu, as we are going for the holiday, Bwana akazingire kazi zetu. Asitake tukiwa nyumbani tupate message tuambiwe kazi imeisha. Tunataka tukienda nyumbani tunaenda kwa sababu ya kupumzika kidogo, na tukirudi tunaomba Mungu atuwekee hizo kazi, tutazipata hapo. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe, unastahili ewe, wastahili ewe, wastahili ewe Yesu, unastahili Huu. Ni asante Bwana kwa wakati huu umetufikisha. Tunasema ni asante, umetutoa mbali Bwana. Ulianza na sisi Bwana kutoka January. This is another holiday that God you are departing. Bwana, tunaomba Bwana katika mahali popote ambapo tutaenda, tukumbuke kulisifu na kuinua jina lako takatifu. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe peke yako, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna, sema sijaona, sijaona kama wewe, sijaona una nguvu namna hii, sijaona, sijaona kama wewe una nguvu namna, sema sijaona, sijaona kama wewe, sijaona una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna, oh, wastahili, wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Tukiwa katika uwepo huo wa Bwana, I want us to pray for the orphans and the widows. Tukiwa mahala hapa, kuna wale watoto ambao ni mayatima. Tuambie Mungu yeye ndiye baba yao kwa kila jambo. Wengine wanateseka mahali pale manyumbani, wengine wamefiwa na wazazi wao kwa sababu ya ajali za barabarani. Kwa hivyo tuambie Bwana naende akawaonekanie wale watoto wamepungukiwa, Mungu na akawajaze nguvu. Ni wengi ambao wakati huu wanalia kwa sababu wazazi wao wamekufa na hawana tumaini lingine. Tunaomba tumaini lao likawe kwa Mungu tu, kwa maana yeye ndiye atakayewapea. Twende mbele za Bwana tumwambie Bwana akawaonekanie. Father, in the mighty name of Jesus, asubuhi hii ya leo, mfalme wa falme, tumekuja kwako. Sisi ni watoto wako, mfalme wa falme. Tumekuja Bwana ni kwa ajili Bwana ya watoto ambao ni mayatima. Tumekuja kwako mfalme wa falme ni kwa ajili ya wamama ambao ni wajane. Mungu wangu, tunawaweka mikononi mwako Jehova. Tazama wengi wao tegemeo lao lilikuwa ni baba yao. Tazama Bwana, wengi wao Bwana walitafutiwa chakula na wazazi wao. Tazama wengi wao Bwana walipewa malazi na wazazi wao, lakini wakati huu Bwana wamewaacha. Wewe Bwana ni wewe baba yao, wewe Bwana ndiwe tegemeo lao Jehova. Tunajua dhahabu na fedha zinatoka kwako mfalme wa falme. Naomba Mungu wangu ukawashike mkono, ukawashike mkono Jehova El Shaddai. Bwana, wasikuwe wakulia Bwana, lakini wakajue yuko Mungu. Wewe Mungu uliyeketi katika kiti chako cha enzi, wewe ndiwe baba wa mayatima Jehova, wewe ndiwe mume wa wajane Jehova. Tunakuachia Bwana ukafanye kulingana na mapenzi yako. Bwana, ni asante kwa kuwa unaenda kuwashughulikia Bwana, unaenda kuwapa amani katika familia zao Bwana. Katika familia zao tunanena amani yako Jehova, ukawaonekanie mfalme wa falme, kwa maana wewe Bila wewe mfalme wa falme hawataweza katika safari hii, lakini Mungu ukiwashika mkono Bwana watakuwa mahali salama. Tunaomba Bwana ukaonekane Bwana juu ya maisha yao, katika familia zao, ukawatembelee, ukawatembelee Mungu wangu, ukawatembelee Jehova El Shaddai, wale ambao wako mahospitali Jehova, ukawatembelee El Shaddai Bwana, kwa kuwa wewe ndiwe tegemeo la Mungu wetu. We thank you Jesus, we give you glory. Baba, ni asante kwa kuwa Bwana wewe utatenda, utatenda Jehova. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite. Ewe Yesu, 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 naomba unisikie. Unapozuru wengine, naomba usinipite. Ewe Yesu, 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 naomba unisikie. Unapozuru wengine, naomba usinipite. Bwana Yesu asifiwe. The last prayer item, nataka tuombee vitu vitatu. The first one is journey mercies. Kuna walimu ambao wanatarajia kusafiri nyumbani kwa wiki hii ambayo tuko nayo. The second one, tuombee today's service. And the third one, we pray for our families. The first one, tunaombea journey mercies, today's service and our families. Kwa sababu ya muda, wacha tuende mbele za Bwana ni kwa ajili ya hizo vitu ambazo tumetaja. Tumwambie Mungu na akaonekane, akasimame katika mwanya kwa kila jambo ambalo unaenda kumwambia Mungu, tukuwe na uhakika kuwa Mungu anaenda kututendea. Mungu wetu sio kiziwi, Mungu wetu anasikia chochote ambacho tunamuomba. Tuna uhakika kuwa yeye anasikiliza na ataenda kutujibu maombi yetu. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana.
Na zikatembee nasi Bwana wa majeshi, kwa maana wewe ndiwe msaada wetu wa karibu. Baba, ni asante ni kwa sababu ya kanisa lako Jehova. Baba, tunaombea washirika wote ambao wamekusanyika mahala hapa, hata wale Bwana wasio pamoja nasi Bwana, kuna wengi wetu ambao walisafiri kwenda nyumbani, tunawafunika na damu yako takatifu mahali popote ambapo walipo, tunawaweka Bwana katika uwepo wako, tunawaweka Mungu katika Bwana mabega yako, kwa maana wewe ndiwe mtakatifu wa watakatifu. Hata Bwana wale wasiokuwa na sisi Bwana, ambao Bwana wako katika shughuli zao mbalimbali, Bwana tunaomba ukawatendee. Roho wa Bwana ukawatendee Jehova, Roho wa Bwana ukawainue Mungu katika kazi zao, ukawainue Bwana katika familia zao, ukawainue Mtakatifu, kwa maana wewe ni Mungu unastahili sifa. Bwana, tunaweka familia zetu mikononi mwako Bwana. Tazama familia zetu ziko mbali na sisi, lakini Bwana tunajua kwa neema yako umewazingira Jehova, umewajaza na Roho wako Mtakatifu. Wakati tunaenda kusafiri tukienda nyumbani, tunaomba Bwana tukawapate Bwana mikononi mwako. Tunaomba Bwana ulinzi wako na ukatoshe juu ya maisha yao. Tazama kuna wengi wetu ambao ni wagonjwa katika familia zetu, tunaachilia uponyaji utokao kwako Jehova, tunaachilia nguvu zako za uponyaji katika maisha yao Jehova. Bwana tazama kuna wengi wamelazwa mahospitalini Jehova. Bwana tunaomba Bwana nguvu zako za uponyaji zikawatembelee Jehova, na kwa wakirejelewa na afya hatutasahau kulisifu na kuliinua jina lako Bwana. Ni asante kwa kuwa wewe ni Mungu. Ni asante Bwana kwa kuwa Bwana mambo ambayo tumekuambia unaenda kututendea, mfalme wa falme. Tunakuamini wewe Mungu, tunakuamini katika maisha yetu Jehova. Tunajua wewe ni Mungu wetu, tunajua wewe ni kimbilio letu. Pasipo wewe sisi hatutaweza, pasipo wewe Jehova kutushika mkono sisi hatutaweza kutembea. Bwana katembee pamoja nasi, katuhurumie Bwana katika kila jambo, kwa maana wewe ni Mungu unayestahili sifa. Na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba na kuamini.
Amen.
Haleluya. Tukialika programa wa leo, naomba tufungue vitabu vyetu vya tenzi, wimbo namba 144. 144.